Naamini kama mechi ipo, yaani kama Yanga wataleta timu, naamini hivyo kwa sababu Young Africans ni timu ya watu wengi.
Kwa nini?
Someone anamficha kwa jina, mwandishi kenda kaandika sehemu kwamba nawaelewa mashabiki wa Simba wanapomaanisha kwamba huyo hawamuelewi, hawamtaki kwa sababu ametangaza mechi hizi, kaweka mechi pale, kaweka mechi kama sita, mechi sita alizoziweka pale, mechi tatu tu ndo za ukweli nilizotangaza mimi, tatu tu, tatu za uongo kanipigia kakurupuka, of course kataka watu waje kucomment.
Nikasema huyu jamaa kanialia sikutaka yani sikutaka watu wengi.
Kwa hiyo mimi nikawa nimemuelewa, nikamwangalia, akasema sijui ni MTV nianze kudeal naye perpendicular.
Unajua ile sometimes mahali
Nakumbuka nikataa nikasema chupi niachana naye.
ile video yani kama inakuwa wanapokuwa sasa YouTube.
Kwa hiyo mimi nikawa nimeachana naye, sikumtafuta,
Au kumpa bando
Hii inaona
sikumtafuta kabisa, nikawa nimeachana naye.
au hajapaukwa na yeye.
Yule mwandishi of course waandishi tofauti.
maana inakuwa
Sawa, tuzungumzie mchezo wa leo, lakini pia tuanze na performance ya aliyepiga hat-trick huyu ambaye katika mchezo ambao ulikuwa katika kilele cha ubora wako ndiye aliyewavusha kwa bao lake.
basi sawa,
Ahoua Jean Charles ni nyota kutoka Ivory Coast, na waga nasema mara nyingi kwamba Ivory Coast kwa mataifa ya Afrika Magharibi miongoni mwa mataifa ukizungumzia mawili pengine au matatu ambayo yanatoa wachezaji wengi wenye potential.
tushamaliza. Tumaliza siku ya leo. Hizo karanga nini? Simu ya
Yaani kuna talents nyingi sana ni pamoja na Ivory Coast. Ivory Coast katika muktadha wa Kitanzania, wa Kiafrika, katika mataifa yote ya Afrika Magharibi, taifa ambalo limebakia kwenye ramani ya soka kwenye ngazi ya klabu ni Ivory Coast, ni ASEC Mimosas, ndio timu pekee kutoka Afrika Magharibi iliyonyosha misuli, inaonyesha misuli.
hapo kizuri pandisha sasa. Unajua kazi kama hizo inabidi zipande zikiwa za moto. Ndio maana watu wakimaliza mnada zetu tukaa pale mahotelini pale mazingirani pale kuna vinafasi vingi hapo unakuta waandishi wote wamekaa, wanaanza kupandisha kazi zao.
Horoya walikuja kidogo wamepotea. Kwa hiyo ASEC ni timu ambayo imebakia kwenye ubora. Ivory Coast ni ligi yenye mvuto kwa ligi zote za Afrika Magharibi kwa sasa.
Kisha bando.
Kwa hiyo mchezaji akiwa anatokea kwenye ligi ya namna hiyo, unaona kabisa kwamba sio mchezaji mwepesi. And mind you, huyo mchezaji kawa MVP. Njoo hapa nyumbani, angalia hawa wachezaji wanaokuja hapa nyumbani Ivory Coast. Most of them wana perform, wachache wanafeli. Zamani tulikuwa tunachukua wachezaji ambao madaraja yao yako chini, akina Ipi na Mien, madaraja yale yako chini kwa sababu hata bajeti zetu pia zilikuwa ndogo.
Wakina Ikpe
Sasa hivi tunaenda kuchukua ile cream A list ya wachezaji. Kwa hiyo tunachoona hawa wanakuja huku wanafanya vizuri hivi, sio kwa bahati mbaya. Ahoua ni mchezaji ambaye probably unaona kabisa kwamba ana nguvu. Kesho tunaenda kutangaza tuzo za MVP kwenye category, no doubt tunafikiria kumuona, sio? Mashabiki wanaimba hapo MVP, sio kwa bahati mbaya, kwa sababu huyu ni MVP wa Ivory Coast. Amekuja hapa, namba zake zinazungumza, amefunga magoli 15 so far, ameassist mara 7. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye amehusika kwenye magoli 12, 22. Ushanifahamu, kavunja rekodi ya msimu wa mwisho alivyotoka kwao Ivory Coast. Kwa hiyo kwangu mimi Ahoua hiki ambacho amekifanya hapa ni mwendelezo wa ubora wake. Ndio mchezaji hatari ambaye watu wengi hawamuelewi ni Ahoua, mchezaji ambaye unaweza usimuone sana uwanjani
wapo wanamuita goigoi kwenye mechi za maamuzi.
exactly, lakini ana pasi moja tu nzuri. Ahoua mimi nampendea hapo, ana pasi moja, anaweza kawa anazingua muda mwingi, ana pasi moja tu nzuri, anaweza kafanya kitu. Leo kafunga magoli ya aina zote, kafunga goli la penalty, kafunga goli la free kick nje ya 18, kafunga goli la open play kwa kichwa. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio kwa bahati mbaya, yani huwezi kuwa na zile namba Afrika kwa bahati mbaya, never.
Na tumalize kwenye swala zima la kwa namna ambavyo performance ya Simba unavyoiona na tarehe ya dabi kutangazwa, laiti kama wapinzani wao wangesema sisi tunakuja, ingekuwa mechi ya aina gani?
Bwana, hiyo mechi ingekuwa ngumu, ingekuwa ngumu na ingekuwa nzuri sana. Naheshimu maamuzi yao Young Africans, sitaki comment kwenye hilo, lakini Watanzania wengi tunatamani kuona hiyo mechi ikichezwa ili tuangalie test nzuri, tuangalie mpira mzuri, kwa sababu hizi timu zimefanya investment ya kutosha. Duru la pili la ligi mara nyingi ndo mechi yake, yaani dabi ambayo inachezwa kwenye duru la pili la ligi ndio inakuwa bora zaidi kuliko ambayo inachezwa kwenye duru la kwanza, kwa sababu duru la pili inakuwa tayari inakuamua ubingwa, asilimia kubwa inakuwa hivyo. Wachezaji wameshapata moto, kila mtu kashajua mchezaji wake mzuri ni upi, mbaya ni upi. And this time Simba wenyewe wamekuwa na Elie Mpanzu ambaye akaingia kwenye dirisha dogo kaja kuongeza quality kwenye safu yao ya kushambulia. Young Africans pia wana timu bora sana ambayo Prince Dube akaingia kwenye timu na namba zake zinazungumza, ndo mchezaji mwenye namba bora zaidi kuliko wote, lakini kaingia katika msimu huu, wakati anaanza katika ligi alikuwa kama ana struggle, lakini angalia kwenye duru la pili Dube kabadilika, amekuwa bora zaidi. Kwa hiyo wanatunyima uhondo endapo hiyo mechi haikutokea, lakini wapenda soka, wadau, sisi stakeholders wa football tunatamani kuona dabi ikitokea.
Imani yako inakutuma mechi ipo hakuna?
Umeongea swali, umeuliza vizuri. Imani yangu nalijibu mara mbili. Imani yangu naamini kama mechi ipo, Naamini kama mechi ipo, yani kama Yanga wataleta timu, naamini hivyo kwa sababu Young Africans ni timu ya watu wengi, sio viongozi wako pale wanawakilisha, lakini ni timu ya watu wengi sana.
Kwa nini hao wengi ndio wanasema hawachezi?
Sasa kuna influence maeneo mengi. Hizi timu hizi ni timu za public, hizi timu za wanachama. Kwa hiyo maanake kuna pressure inaweza katoka huku, inawezekana uongozi umesema hivi, msimamo wetu ni huu, afu ikatokea pressure kushoto na kulia, ikaenda mechi kuchezwa. Kwa hiyo mimi naamini inachezwa, lakini upande wa pili wa shilingi, mimi na mzee wangu mmoja hivi kule Kilwa alikuwa anachota maarifa tangu zamani. Ule msimu wa 2021 Yanga walibadilishiwa muda pale, unakumbuka?
Saa 10 tu 11
Yes. Alinipigia simu, tuliongea kwa kirefu sana. Aliniambia mechi imebadilishwa muda, ndio. Aliniambia Yanga hawaji hiyo mechi, hawachezi.
wao waliingia mapema wakatoa timu
Waliingia kwenye muda wao. Yes, yani hawatocheza kwenye huo muda ambao umetangazwa. Nilimuuliza kwa nini? Kwa nini? Akaniambia ni experience na mpira wa Afrika wa Tanzania kwa muda mrefu. Yanga wakisema no, no. Alikuwa anamaanisha hivyo. Kwa hiyo na kuhakikishia hawachezi. Mimi nilikuwa bado sina imani, nilisema Yanga watacheza hii mechi na watakuja muda ambao unatakiwa. Walikuja muda wao, wakafanya mazoezi kama stara, wakaondoka, ndio basi.
kwa
Ile ikawa imeishia pale. Kwa hiyo hata na hii nikifikiria ile kauli kwamba Young Africans wamekuwa na misimamo ya namna hiyo, wakati mwingine anaweza kupata wakati mgumu kwamba itachezwa vipi, lakini tunatamani hii mechi ichezwe. Na imani yangu mimi, ukiachana wewe imani ya huyo mzee, imani yangu mimi Young Africans watacheza, naamini hivyo.
na endapo wasipocheza athari ni kubwa kiasi gani kwa upande wao?
Bwana, sasa hapo unajua ili sakata lilivyo, sheria zipo, kanuni zipo zinazoelezea haya mambo, lakini ukiangalia sio kitu ambacho kiko clear sana ambacho hata ukisikiliza viongozi wa bodi ya ligi kwenye vyanzo mbalimbali, ukiwasikiliza unaona wanaliongea kwenye namna ambayo, kwenye namna nzuri, sio ya moja kwa moja, sio kwamba Yanga itakuwa hivi itakuwa hivi, hapana. Kuna namna nzuri ambayo wanatumia kwenye kufikisha ujumbe kwa Watanzania wapenda football. Kwa hiyo kwangu mimi siwezi kulitolea comment hilo swala. Ni swala ambalo lipo kwenye mamlaka ya bodi ya ligi, wasimamiaji, maybe federation, Young Africans na hao Simba, lakini mimi siwezi kujua kuhusu Young Africans wasipocheza itakuwaje, itakuwaje. Kapitia kanuni.
Shukrani.
Asante sana.